Nzuri mnafanya kwa vitendo, inaonekana. Mrundikano wa kesi umepungua, ucheleweshaji wa mashauri sasa basi, maboresho ya miundombinu ya majengo, matumizi ya TEHAMA yameongezeka, matumizi ya mitandao ya kijamii ikiwemo tovuti ya mahakama.
Moja ya mifumo mingine ni Tanzili. Tanzili ni mmoja wa mifumo tulionayo sasa Mahakama ya Tanzania. Humo ndani tunapandisha na hata kupakua mashauri yaliyowahi kusikilizwa, yaliyowahi kuamriwa. Unaweza kitaji kesi fulani iliamriwa na jaji fulani au katika mahakama fulani ya wilaya au mahakama ya mwanzo waliwahi kuamua kesi fulani na ihitaji kuijua. Kwa hiyo utaingia mle ndani utaona ilishapandishwa imo au haimo. Na kwa ajili ya rejea huu mfumo umeturahisishia sana. Badala ya kuingia kwenye lichumba lenye mavitabu mengi na volume mbalimbali na kadhalika, basi unaingia mle ndani kwenye laptop yako au kompyuta yako au hata kwenye simu yako unasoma kesi unazotaka kuzisoma. Iko mifumo mbalimbali kama hivyo. Wito kwa wananchi ni moja ya vitu ambavyo ndugu zangu TBC mlitaka kufahamu. Tunatoa wito gani kwa wananchi? Wananchi, wito tunaoendelea kuambia kupitia kwenu na tunashukuru sana, ni kwamba mahakama hizi ni za kwao, ni mahakama zao. Siku zote mahakama ni za kwao, lakini safari hii pengine tutaongezea kwamba mahakama hizi za kisasa ni za kwao. Mahakama hizi za kisasa ni za kwao kama zilivyokuwa mahakama zingine za huko awali. Wazitumie, wasitafute njia ya mkato. Mahakama sasa hivi tunapokea mashauri ndani ya muda mfupi na tunayamaliza ndani ya mfupi katika mazingira wezeshi kama ambavyo mnaona, kadiri serikali ilivyotujalia na kusaidia mahakama ya Tanzania, na tunashukuru kwa msingi huo.
Hongera Mahakama ya Tanzania kwa kazi nzuri mnafanya kwa vitendo, inaonekana. Mrundikano wa kesi umepungua, ucheleweshaji wa mashauri sasa basi, maboresho ya miundombinu ya majengo, matumizi ya TEHAMA yameongezeka, matumizi ya mitandao ya kijamii